Yes, jambo jambo watu wangu, mko fiti. Sasa niko leo nataka tu kuongea about relationship kidogo na sio mambo mingi. Kitu yenye tu niko nataka kuadvise, it's nice to know that you guys, you and your partner are facing the same goals. Eh? Mkuwe na goals the same. Si ati uko na mtu umedecide kuishi na yeye mzae pamoja, alafu goals zake ziko different na zako. Okay, we will never be the same, ama si lazima tukuwe na goals the same, but like let's say kama mkiwa mnaweza share kama 60%, I think it's enough katika relationship. So why nasema hivi ni kwamba watu wengi wamekuwa sana, kwanza let's talk about us Kenyans in abroad. Inakuanga most of us unakuta mtu uko na relationship, but relationship yenye mko nayo ni kama you are single, ni kama tu partner mnashare na yeye maisha hapa, but sio there's something is missing. Si kama vile wazazi wetu zamani, unajua walikuwa hard working, wanafanya kazi pamoja, wana invest pamoja and all these properties zenye tumeachiwa kama sisi, like me, I can say thank you so much to my daddy because he was a very hard working person na aliweza kumanage kuniachia kakeaka kiwanja kenye naweza jenga nyumba na bibi tukaishi na watoi. Yo, so but okay, hiyo ni kwa familia nyingi, I think wazazi wenyu pia waliweza kumanage, but sasa ikifika ni sahi ni wakati wetu huu, Please, ukikuwa na bwana ama bibi, jaribuni mkuwe na goals the same. Mkuwe na goals the same kama za kuinvest, muweze kuinvest pamoja, eh? Muinvest pamoja kitu kimoja na msikuwe na siri ati wewe una invest huku kisiri, huyu ana invest huku kisiri. Sioni iki make sense, eh? Kama ni mtu mumedecide na mpaka mmeamua mpate watoto, eh? Mko na family pamoja na familia yenu wanajua kama mimi nishaitoa ruracio sasa, kama na wife yangu hakuna kitu naweza taka kumficha, kama it's about investing ama anything naweza taka ajue, ndio pia baadaye aweze kurun hizo vitu, hata kama nitakuwa sina nguvu, ye bado aweze kurun kila kitu yenye tumeinvest. So and this is what I find very important, na ndio nilikuwa nataka kushare na nyinyi. So hii mambo ya kuwa ati mko katika relationship alafu bwana ana invest kwao, bibi ana invest kwao, hii mambo sahauini kabisa, si poa. Naambia si poa. Nimekuwa nikiexperience hizi vitu, watu wengi wenye wanaishi abroad ama wenye wanaishi town, eh? Wamekuwa wakiinvest kwao home. Let's say kama sasa mmeshikana bibi yako, maybe pia mmesema okay, ni sawa tu invest kwa baba yetu ama kwa mama yetu, sio mbaya, mnaweza invest, but what about yourself? What about yourself? Where are you heading to? Eh? Nyi pia mnazeeka, si ndio? Na venye mnaenda mkizeeka, Pia mnahitaji makao. Juu sahii mko na nguvu, mtafanya kazi, but wakati hamna nguvu pia mnataka mkuwe na kwenyu, mtaenda kuishi kwa wazazi wenyu? Hamwezi kuishi kwa wazazi wenyu. Na most of time hata mkiinvest huko kwa wazazi, hiyo kwa mali ya wazazi haikuangi yenyu. Hiyo mali hubakia na mafavorite families wa wazazi wenye wako hapo karibu ndio wanachukuanga kila kitu. So unaweza kuta umeinvest almost 10 years, umejengea baba huko nyumba ya nguvu, ukidhani ah, hii itakuja achiwa ama nini. Ah, hakuendangi hivyo. Ukijengea mzazi wako, jua umemjengea ni yake, there is nothing to do with you ama na watoto wako. So wajengee tu kiroho safi, useme baba, mama, nimewajengea hii nyumba, ishini. Siku ile wakijisikia wakizeeka, wakiacha, wataachia nani, wamwachie mwenye watawachia. But si ati umemjengea, unasema mmewajengea, mnasema hii wazazi wakizeeka, wakiondoka, nyinyi ndio mtaachiwa. Ah, hiyo inaletanga vita baadaye. Na hata mbali na hivyo, hata wakikuwa bado wako fit, ukiwa umeinvest huko, wakati ukipata shida urudi ocha ama kwao kwenye wako, hapo ndio utajua hujui. Utafukuzwa na masista wenye wako huko ama mabro wako huko, watakupeleka mbio mpaka utashangaa, mtu anakuambia kaa ni kiwanja ulijenga na huko umepewa title yako wewe, sasa unafukuzwa hapo, unaambiwa toka hapa, si kwenyu, ni kiwanja babangu. Na maybe penye ulijenga ndio ilikuwa yeye apewe hiyo shamba. Sasa utafanya nini?
So ndio mi naweza kuadvise sana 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 mabeshte wangu, watu wangu wenye wananijua, wasionijua. Ukibarikiwa umepata kazi na uko na bibi na mnataka kuinvest, please nunueni kiwanja yenyu pahali outside. Viwanja ziko mingi, different prices. Kuna za very hata affordable but ziko far away, but okay, kuwe mbali kusikue mbali, si bora ni kwenyu na mko na title na majina zenyu. So hizo vitu ninaweza waambia sana muavoid hiyo separate ways. Huyu kwenda huku, huyu kwenda huku haisaidii. Ni mfanye kazi pamoja, mjijenge pamoja, mweke pesa pamoja, mnunue viwanja pamoja, mujenge juu everything what you are doing now you are investing. Hizi ni za watoto wenyu, sio zako bibi ama bwana useme ati hizi ni zako. Na unajua kama wanawake mko na advantage juu at the end most of time nyinyi ndio mnasimamanga na mali. Mkishapata watoto, watoto nyinyi ndio mnaleleanga watoto, so it's like your property. So kama umepata hazina mnasapotiana poa, jijengeni kabisa, mjitengeneze, mnunue ma property. But hizi property za outside za familia, achaneni nazo kabisa, achaneni nazo. Hata kaa hizo za familia ziko, but make sure kwanza umepewa title, umeambia babako, baba buda, hii kea vipi, ni wapi pangu? Akwambia ni hapa. Mwambie okay sawa, acha nilete watu wa survey wapime, ukatiwe wewe, uandikishiwe majina zako, utafute title. So hapo from there hiyo place unaweza kujenga ukasema ni kwako. But hata pia hapo ukijenga na useme utaishi hapo na kwa familia zote, most of time inakuanga vita. Sijui kwa nini kukaa karibu na mafamily sometime, wanataka watu wako na roho ngumu. So always the best thing is always tafuta somewhere outside kiwanja, jijenge huko, huku nyumbani unakujanga tu kutembea, ukirudi kwako na familia yako. So hiyo ndio nilikuwa nataka tu ku advice leo. Na ukiona kama relationship yako bwanako ama bibi yako hamsaidiani, hizo njia, hizo mambo nimesema hamsaidiani, yeye anakuambia tu mambo yake kivyake, wewe mambo yako kivyako, basi jipange, jua wewe uko solo, uko single, you are single. Kwa sababu itafika wakati utawachwa, utawachwa juu huyo ni mtu tayari ako na mambo zake. But mwanamume mwenye anajipanga na wewe mna invest pamoja, my friend, my sister, my brother, jua huyu ni mtu wako, huyu ni mtu mtazeeka na yeye juu amejisacrifice. So ningependa pia nyinyi wa Kenya mko abroad, kama mmeshikana wenyewe kwa wenyewe, mjisacrifice, mkuwe pamoja, mjijenge. That's the best thing whatever happen. Hiyo ndio kitu inaweza happen tu, mkuwe, yani mjijenge. So my friends, family, wenye watawatch hii video, thank you for watching me. Na please don't forget to subscribe to my channel. Na if you like, you can also share it with your friends. I will be appreciate. And asanteni sana. Sawa, next time tutaongea zaidi. See you.